Amen. Nakusalimia katika jina la Yesu. Ongeza andiko lingine, Waebrania 11 mstari wa 23 mpaka wa 25. Unayeandika, andika kukataa kwa imani. Kukataa kwa imani. Kukataa kwa imani. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Huyu Mungu anayezungumzwa hapa ni miungu, sio Mungu muumba mbingu na nchi. Mstari wa 3. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadrach, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake. Sikiza huo mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana elimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme, au mtahatarisha uhai wangu mbele ya mfalme. Ndipo Daniel akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Daniel na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watu wako kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, na akatutendee sisi watumishi wako kadri ya na ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilionekana nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, wakampa mtama tu. Amen. Sema amen. Amen. Ajifunza neno hili, kukataa kwa imani. Hivyo ulivyoandika.
Yes.
Kukataa kwa imani.
Hawa ni wa uzao wa Israeli ambao walichukuliwa kutoka kwenye nchi yao na kupelekwa utumwani Babeli. Neno la Mungu linasema walipofika kwenye ile nchi walikutana na mambo magumu. Yule mfalme akawaambia wale matowashi, yule kiongozi wa matowashi akamwambia, nahitaji watu ambao nitawaweka kwenye nafasi nzuri, lakini wanapaswa kufanyiwa maandalizi kwa muda wa miaka mitatu. Miaka mitatu. Wakachukuliwa watu wa ile nchi, wakachambuliwa na vijana wengine wenye hekima na maarifa na wenye elimu, vijana wanne wanaotoka katika Israeli. Maandiko yanasema ule ulikuwa ni utumwa ambao wana wa Israeli walipaswa kukaa kwa muda wa miaka 70. Na wana wa Israeli wakiwa kule utumwani, yule mfalme aliwachukua kwa nguvu, akabeba vitu vyote vilivyokuwa hekaluni, vile vitu vya hekaluni vyenye thamani, akabeba akapeleka akaviweka kwenye nyumba ya miungu yake. Haleluya. Biblia inasema wakakaa kwenye lile eneo katika mazingira hayo ambayo kimsingi hayakuwapa furaha, kwa sababu walikuwa kwenye nchi ya utumwa. Neno la Mungu linasema mfalme akaonyeshwa wale vijana wanne, akaambiwa ni hawa hapa wanaotakiwa kuandaliwa. Wakaanza kufundishwa elimu ya Kikalidayo, wakaanza kupewa elimu, wakaanza kufundishwa lugha ya kule. Na mfalme alikuwa ameagiza waingizwe darasani miaka mitatu. Miaka mitatu. Kwa pale walichokuwa wanataka ni kuwabadilisha kutoka kwenye mfumo wa maisha ya Kiisraeli, kutoka kwenye elimu ya Kiisraeli, kutoka kwenye mafundisho ya Kiisraeli, wapokee mafundisho ya Kikalidayo kwa muda wa miaka mitatu. Ni sawa sawa na mtoto unapomtoa hapa Ngara unampeleka China. Akishafika China, Wachina watamfundisha lugha yao kwa mwaka mzima. Hiyo utake usitake. Ukimpeleka China maana yake umeandaa Mchina nyumbani. Watamfundisha elimu ya kwao. Na ndivyo walipofanya hao. Lakini wao walisema watafundishwa miaka mitatu. Na mfalme akaagiza wapewe chakula ambacho yeye huwa anakula, kipiko cha namna ile. Sasa Daniel kwa kujua taratibu, maana alipofika pale aliangalia jinsi wanavyoabudu, akagundua wanaabudu miungu mingine tofauti na Mungu wao. Biblia inasema mfalme ameagiza walishwe kwa posho lile, posho ya chakula cha kifalme. Maanake kama mfalme anakula nyama, aina ile ile ya nyama ndio wanatakiwa wale vijana, aina yote ya chakula, vinywaji wanywe vile vile. Kama anakunywa pombe na wao wanywe, kama anakunywa vitu vichafu na wao, ambavyo kwao kwa mbele za Mungu wao ni najisi, walilazimika wanywe. Daniel akagundua kwamba chakula hiki kinachoenda kuwekwa mbele yetu kimetiwa unajisi. Sasa ili kisije kikanitia unajisi na mimi, maandiko anasema akaazimia moyoni kutokula. Nani amenielewa? Akasema mimi sitakula chakula hiki, kwa sababu nikila chakula hiki kuna namna fulani ya ubora wangu wa kimungu itatoka. Ndio maana Mungu alikataa tusile vyakula ambavyo imetolewa sadaka kwa miungu mingine, kwa sababu anajua tukila kuna kitu kibaya kitaingia ndani. Nasikiliza vizuri? Kuna nguvu mbaya itaingia, kuna uharibifu utaingia kupitia kile chakula. Chakula kimebeba vitu vingi.
Chakula kishatiwa unajisi, maana yake ni kwamba ule unajisi unaingia ndani ya mtu. Maandiko anasema akamfuata yule msimamizi akamweleza kwamba mkuu, ni kwamba mimi ninaomba nisile chakula hiki, maana kitanitia unajisi. Yule msimamizi akasema jambo hili haliwezekani kwa sababu amri hii imetoka kwa mkuu, imetoka kwa mfalme. Kwa hiyo msipokula na mkaonekana mna afya dhaifu, mimi nitauawa. Sasa lugha hii ni ngumu. Daniel akamwambia, kwa sababu oda ni ya miaka 3, tunaomba uturuhusu tule mtama na tunywe maji kwa muda wa siku 10. Siku 10 zikiisha, tusimamishe mbele yako, lakini pia na wale vijana wanaokula kile chakula cha mfalme, wasimamishe, tusimame sehemu moja, halafu utuangalie nani ana afya nzuri, nani ana muonekano mzuri kati ya sisi na wale wanaokula chakula cha mfalme. Ukiona tuko vizuri, tuache tuendelee na mtama. Siku ngapi? Maandiko anasema aliazimia moyoni mwake kutokula. Sema aliazimia moyoni mwake kutokula chakula kile. Maanake hii ilitokea ndani yake, akasema mimi sitakula chakula kilichotolewa sadaka kwa miungu mingine. Sasa wale wengine wakasema hapa hapa ndo pakunenepea sasa. Maana najua kondoo walikuwa wanachinjwa kwa mfalme, mbuzi walikuwa wanachinjwa, supu supu ila asubuhi asubuhi, vile vinywaji vinywaji, juisi juisi. Sikiliza, Daniel aligundua kwamba chakula hiki kina unajisi ndani yake. Kina nini? Pande ule hawaitikii. Kina nini? Akagundua chakula hiki kina unajisi ndani yake. Kwa kama kina unajisi ndani yake, maana yake kinachofuata hapa ni mimi kutiwa unajisi. Kwa ili niwe salama, nafsi yangu iwe salama, hakuna kula. Maandiko yanasema akaazimia moyoni. Sema akaazimia moyoni. Kama aliazimia kukataa, wewe unajifunza nini hapo? Maana yake unapokuwa na maono yako, unapokuwa na mpango wako maalum kutoka sehemu moja kwenda nyingine, unapokuwa na mipango yako, maono yako, ni lazima uwe na utaratibu. Usipokuwa na utaratibu, unaweza ukaharibu njiani, unaweza ukaharibu katikati ya njia, vitu vikaharibika, maisha yakaharibika, mpango ukaharibika, ile nafasi ukaikosa. Kwa sababu ya nini? Sikiliza, kama wangekula vile vyakula wasingefaa mbele ya mfalme, kwa sababu wangejiunganisha na miungu ya mfalme kiasi ambacho ingewaharibu. Na tunaona baadaye hawa ndo walikuja kuonekana wako juu, wako juu. Hawa vijana walionekana wana hekima, walionekana wana nguvu, walionekana wanaweza, walionekana wako vizuri. Haleluya. Hebu angalia Waebrania. Waebrania 11 mstari wa 23 na mpaka 25. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri. Kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kitu gani kimewafanya wamfiche? Ni imani. Anasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kumbuka amri ya mfalme ilikuwa ni kuwaua watoto wadogo wa kiume, watoto wale wachanga, wale wenye umri wa chini wa miaka 2 kushuka, Alikuwa anafyeka, wanauawa. Sikiliza 24 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Sema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima.
Rudia tena.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Mstari wa 26, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Sikia, Musa kipindi anazaliwa kulikuwa na operation ya kuua watoto wa kiume wa Kiisraeli. Hapo walikuwa bado wako utumwani, kwenye ule utumwa wa miaka 400. Maandiko yanasema Musa naye alipozaliwa, Musa alizaliwa, alikuwa na ndugu zake juu yake, alikuwepo Haruni, alikuwepo Miriam, alafu ndipo akazaliwa Musa. Kwa Musa alipozaliwa, wazazi wake wakamficha. Kumbuka amri ilitolewa ya kwamba watoto wauawe, maana walisema hawa watu wana nguvu kuliko sisi, tukiendelea kuwaacha watashikamana na maadui zetu, watatufukuza kwenye nchi. Lakini wale wakunga walikuwa wana hofu ya Mungu, baadaye wakawa wanawahifadhi hai watoto wa Kiisraeli. Sasa hapa alipokuwa amehifadhiwa, wamezaliwa na akafichwa. Sasa miezi ni mitatu, utaficha mtoto mpaka lini? Amna, lazima atafanyaje? Atajulikana. Sasa nasema kwa imani walimficha yule mtoto. Baadaye wakasema huyu mtoto tunatakiwa tumpeleke mtoni, pale ambapo watoto wa mfalme huwa wanaenda kuoga.
Oh yes.
Unasikiliza?
Oh yes.
Wakambeba Musa, wakampeleka, wakamtengenezea kisafina, wakamuweka kwenye kile chombo, wakamuweka kando ya ule mto, pale pale mtoni, pale pale mtoni. Na ukumbuke ule mto pia una mamba, si unaelewa? Ilihitaji imani. Binti Farao akaja kuoga pale, anashangaa katoto kanalia, kuchungulia hivi, alafu Miriam alikuwa eneo lile lile anazunguka, maana sana anajua mdogo wake yuko pale. Baadaye binti Farao anafika pale kwenye ule mto, anasema huyu mtoto huyu anayelia nani? Mleteni. Akamleta. Mleta huyu mtoto, mwana anafanana na watu, si ni wa Kiebrania huyu? Hii ni wa Kiebrania. Ndugu yake na Musa akaja pale pale wakati wanajadili, akawauliza, niwaletee mama wakuja kumnyonyesha? Naona? Akasema tuletee. Akamfuata mama yake moja kwa moja, mama, mambo yamekucha, njoo. Akapewa kazi ya kumnyonyesha mtoto wake yeye mwenyewe. Akawa anaishi kwa mfalme na anakula pale pale na analipwa na mshahara. Na mtoto ni wa kwake. Mnanisikiliza vizuri?
Yes.
Biblia inasema Musa akakuwa kwenye ile nyumba, akajifunza mambo ya mfalme, akasomea pale, akajifunza vitu vingi vya Kimisri, akawa anakula vizuri, anaishi vizuri. Maandiko yanasema alipokuwa mtu mzima. Ehe.
Oh yes.
Anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao.
Oh yes.
Bwana mnielewa?
Oh yes.
Kwa imani alikataa, sio kwa msisimko,
Hapana.
sio kwa mawazo hivi ya juu juu. Alisema moyoni, mimi sio binti Farao, mimi ni Mwebrania, na kaaje hapa, ninakataa kukaa hapa. Akasema ni afadhali niende kuteseka na ndugu zangu kuliko Kujifurahisha hapa katika mambo ya dhambi. Sema kwa imani. Musa alikataa kuitwa binti Farao. Kumbe kwa imani unaweza kukataa jambo na likawa. Nani amenielewa? Kwa imani tunaweza kuyakataa mambo mabaya na yale mabaya yakaondoka. Anasema kwa imani Musa alikataa, akasema mimi siyo binti Farao, mimi ni kijana wa Kiebrania. Maandiko anasema baadaye aliondoka kwenye ile nyumba. Kuna kesi zilitokea, maana alionyesha kwa vitendo kwamba hapendezwi na maisha ya nyumba ya Farao. Siku moja akakuta Mwisraeli anagombana na Misri. Musa alichokifanya, alifika pale akamsaidia Mwisraeli kumpiga Misri, alafu akamuua. Akajua hii ngoma sasa ikisikika na mimi nakaa pale pale, si nimeisha. Wakachimba kaburi haraka haraka wakamfukia. Unanisikiliza? Biblia inasema siku nyingine tena anatembea tembea, yani alikuwa anatamani akakae nao, akakuta wanagombana, kuna ugomvi kati ya Mwisraeli na Mwisraeli. Akasema mbele yao, akamwambia mnapigania nini? Mnagombania nini? Shida ni shida ni nini? Mmoja akasema wewe nakujua vizuri, unataka kuniua kama ulivyomuua Misri. Akasema mambo yameharibika, siri imevuja. Kwa hiyo Musa akaamua kukimbia. Lakini huku tunaona ndani ya moyo wake alisema ninakataa kuitwa binti Farao. Sema alikataa. Alipokataa ikatokea. Unapomwamini Yesu kwa moyo wako na kumkiri kwa kinywa chako, unapokea wokovu. Vivyo hivyo hawa wenzetu walipokataa kwa imani, wakasema ninakataa kuitwa binti Farao, mimi siyo binti Farao. Kutoka ndani akakataa, akadhihirisha kwa vitendo. Maandiko yanasema aliondoka. Asingekataa angesema mimi ni hapa hapa, mimi nitaoa Misri hapa hapa, nitaishi hapa hapa, nitafanya maisha yangu hapa hapa, kwa sababu hapa hakuna shida. Hadi pale kulikuwa na shida gani? Kwa pale kulikuwa na shida? Basi hapakuwa na shida. Na kwa imani naweza kukataa kuwa mwenye dhambi. Kwa imani naweza kukataa kuwa mtu duni. Kwa imani naweza kukataa kuishi maisha magumu. Kwa imani naweza kukataa kwamba mimi sio wa hivi hivi, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sema ninakataa. Sema kwa imani. Sema tena. Mambo mabaya. Mambo mabaya. Mambo mabaya. Mambo machafu. Laana zote. Mambo ya uovu. Mambo ya kuishi kwa maisha ya dhambi. Uovu uliokithiri. Uovu wa kila namna. Sema kwa jina la Yesu. Ninakataa. Sema ninakataa. Umaskini. Umaskini. Sema umaskini. Mambo magumu. Magonjwa. Mambo machafu. Laana zote. Kila aina ya uovu. Alikataa na ikawa. Muulize jirani yako, wewe umekataa? Muulize tena. Muulize, huwa unayakataa mabaya? Au unasema vumilia we, vumilia we, vumilia we, siku moja utashinda. Vumilia. Yeah. Yeah. Sema ninakataa.
Neo nakataa, sema nakataa.